Evans, niliuliza swali, sio kwamba zamani ukisikia mdogo utasikia Yanga huko sijui kuna nani, Mohamed Hussein sijui utakuja huku Simba kuna nani.
Unatajiwa mchezaji fulani huku.
Kidogo sasa hivi kama watu wanaona vipaji tena kama havipo ama vimepungua, kwa hiyo mtu ashawishiki kwenda kuangalia, inawezekana ama hiyo sio sababu ya msingi?
Sidhani kama inaweza ikawa ni sababu. Unajua kuna kitu amekizungumza Jimmy hapa kuhusu teknolojia. Unajua sasa hivi mtu anaweza asiende kiwanjani, ana access ya kuona hiyo mechi. Atakaa nyumbani ataangalia. Kuna siku tulikuwa tunapiga story na Salim akasema kuna baadhi ya game Premier League ikiwa inachezwa mapema, hakuna kituo chochote cha televisheni kitaonyesha mechi hiyo. Njia pekee ya kuona ni uende kiwanjani.
Ni uende uwanjani.
Ndio maana unaona kuna baadhi ya games unasema hii mechi ya sijui wale wanacheza Charlotte na Derby County, uwanja umejaa. Unajua uwanja umejaaje wakati kuna mechi zingine za Premier League na zinachezwa siku hiyo hiyo, ila viwanja ukienda Championship vina watu. Kwa hiyo ni namna ambavyo wao waliweka huo utaratibu kwa sababu wanajua kuna watu wakipata hiyo access ya kukaa nyumbani na kuangalia, anaweza akaangalia. Na ndio maana kama utakumbuka ilikuwa kwenye mashindano ya kimataifa, kuna mtu alikuwa analalamika, shabiki mmoja anasema mechi za Champions League ni 500, mechi za Confederation ni buku. Ila watu wanaweza kwenda taifa kuangalia hiyo mechi. Mtu ya nini niende taifa? Na kaza kwenye kibanda umiza anaangalia mpira na mambo yameisha. Kwa hiyo teknolojia kuna namna pia imepunguza hiyo ladha ya watu kwenda kiwanjani kwa sababu access iko karibu, watu tunaweza kuangalia mpira popote utakapokuwa.
Inachangia ya.
Uwe na simu unaweza kuangalia mpira. Kwa hiyo
Sasa teknolojia ndio inazidi kukua.
Au matokeo nayo yanatabirika sana, matokeo yanatabirika sana.
Na ndo watoto wenyewe unajua tunazungumza hapa tukisema zamani watu wenyewe wa zamani wanapungua kwa sababu si wanakufa, wengine wanapoteza uwezo wa kwenda kiwanjani pia. Lakini tukisema leo si ndio Gen Z inaongezeka, watu ndio wanakuwa, watoto wetu sisi ndio wanakwenda viwanjani sasa hivi. Lakini ana option anaweza kukwambia hiyo mechi siendi, naangalia kwenye simu tu.
Au watoto wenyewe tunawaanzishia huo utaratibu, maana ukienda uwanjani mtoto unamwacha akiwa ashazoea kwenda uwanjani inakuwa ni mwendelezo.
Yeah.
Sio, unanielewa? Yaani kuna ile kwamba mimi nataka niende uwanjani, lakini mtoto atabaki ataangalia nyumbani. Wewe angalia tu kwenye TV huko kuna vurugu nyingi eka eka. Inategemea na mechi yenyewe. Ukiwa na utaratibu wa kubeba unaenda naye mara moja moja atakuwa anazoea na baadaye anakuwa anaona ni kama ni kitu cha msingi zaidi kuangalia kwenye uwanja kuliko kuangalia kwenye TV.
na
Nani Jessica, mimi nikwambie ni easy option tu zitakupa. Unajua sisi kila mtu, mimi nimekuwa mkoani. Sawa, mimi sikuwahi kushikwa kupelekwa kiwanjani na mzee wangu hata siku moja. Lakini uko ukienda pia kiwanjani pia unajua mkiwa wadogo dogo mmepotea sasa mtaani muda mrefu. Mkienda afu mnarudi mmechelewa pia. Unajua unajihalalishia kipigo tu.
Yeah, ni kweli.
Ukifika nyumbani. Kuna kichapo kipo kwamba ulikuwa wapi muda wote. Na wewe bado mdogo. Lakini kumbe umekimbilia Nangwanda pale wakati wote tunaita umoja, unakwenda kuona soka. Na tulikuwa tunagaribika sisi, kwa mfano siku ya mechi na hamwendi shule, naenda pale mapema.
Sikusikii.
Siku ya mechi na hamwendi shule, sawa?
Ndio.
Let's say Jumamosi au Jumapili. Mkifanya tu utaratibu wa nyumbani, mnaenda saa 4 mko uwanjani pale. Wale wazee walikuwa na, kuna mzee mmoja sio sasa wote sio kama wapo. Mmoja alikuwa anaitwa John, mwingine alikuwa anaitwa Ngala, mwingine alikuwa anaitwa Mzee Lipemba. Wale walikuwa kazi yao wao John na Ngala, kazi yao ni kutia zile chaki. Sasa hawezi kufanya peke yake au wawili tu kiwanja chote kile. Kwa hiyo mnapata watoto mnamsaidia
Na kuwepo na watoto kumsaidia
Wengine wanafunga nyavu.
na nyinyi na faida yenu nyinyi mkishasaidia pale kufunga nyavu na nini, mzee mnamalizia ile shughuli saa 5, saa 6 hivi saa 7.
ingia bure.
Njaa inauma kweli kweli, lakini sasa mshakuwa mko ndani.
Mimi nimewahi fanya Sokoine.
Kwa hiyo wewe inabidi ubaki pale pale ndani ili uangalie na bolu kabisa. Ushaelewa? Ukimaliza bolu ndo unaenda nyumbani.
Ndio unaenda kutafuta chakula huko.
Sasa kule nyumbani washauliza huyu jamaa tangu alikunywa chai mchana hatukumuona.
jaonekana.
Anakuja kuonekana usiku mbili kasoro, mzigo pale wa watu wote unapigwa, mnadondoka wote. Mpaka alipokuja mama yule aliyekuwa waziri Fatuma Said Ali na kama sikosei, ndo akaleta akaintroduce mambo ya Yoso. Ikawa pale ukifika unaangaliwa usoni una ndevu. Lakini ukifika tu ile umri unaruhusu mapema unaingia. Sasa pale mambo ya chaki unayaacha. Kwanza huko nyumbani nani anakupa hela wewe ukaingia mpirani? Watu watakula nini wewe hela upeleke mpirani?
Kweli kabisa.
Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ni ile hali ya kwamba hakuna sehemu nyingine. Na mkienda pale mtazunguka kiwanjani kama means ya kuingia hakuna. Mtazunguka, unazunguka unapindukia. Polisi upigwe, muingie wengi, mpigwe bakola, nini, ukimbie hivyo. Lakini ndo mnaweza. Sasa ile inakujenga kwamba wewe mwenyewe kwamba mpirani.
Ikiwa uende uwanjani.
Lakini utaratibu wa sasa pia uko sawasawa, hasa huku viwanjani, sijui zamani zaidi, lakini sasa hivi viwanjani kuna mtu anaweza kwenda uwanjani kwa kutaka, mwingine ni mpenzi wa mpira tu na anapenda hiyo gathering ya uwanjani, akifika tu mara mlangoni amesukumwa, mara kaibiwa simu, mara anashangaa tu watu wanakimbizwa huko na yeye kaanza kukimbia, mara kapigwa rungu, aelewi amefanya, mara usisimame hapo.
Watu wengine
Inawezekana pia huu utaratibu wetu wa uwanjani, namna ya watu kwenda na kutoka, inaweza kuwa inachangia watu wengine waone wasione umuhimu wa kwenda uwanjani.
Yeah, kama mtu anaenda sehemu na hana uhakika ya kupata usalama, kuna hatarisha usalama wake. Mwisho wa siku mchezaji, I mean shabiki anashindwa kabisa kwenda uwanjani. Mimi nishaikutana na baadhi ya mashabiki uwanjani pale, walikuwa wanalalamika kwamba mtu analalamika, nimekuja uwanjani lakini mpira baada ya kuisha tu, changamoto kubwa inakuwa ni usafiri, namna gani ya kutoka hapa. Watu wengine pia wanahofia hayo mambo. Kuna watu wanatokea maeneo tofauti tofauti mbali na uwanjani. Kwa hiyo unakuta uwanja uko Temeke pale, mtu anatokea Cheka Kigamboni ndani. Kwa hiyo issue ya kutoka pale kwanza kurejea tena huko Kigamboni inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo
Ndio maana nimekwambia Magunga, watu sasa hivi hawapendi mpira.
Mm.
Kwa sababu hilo sio eneo jipya. Kiwanja kile cha Taifa kiko pale pale siku zote.
Lakini hata kama unapenda mpira jemedari, huwezi kwenda uwanjani, unafika unakutana na hizo changamoto ukawa na mapenzi bado ya kwenda.
Ndio maana nasema hizo changamoto unafikiri ni mpya, zimekuja juzi? Hizo changamoto ziko hapo siku zote. Watu wanaibiwa, watu wanafanyiwa vurugu, ziko hapo siku zote, na watu wakikuta mechi wanakwenda. Unafikiri Cheka si Cheke ni Mwasonga si kwani ni eneo limeanza juzi? Si wanakaa watu siku zote. Tena wakati huo usafiri kwa mgumu kuliko ni sasa. Sasa hivi usafiri ni mwepesi ujue, kwenda huko Kigamboni kokote huko. Dar es Salaam usafiri sasa hivi ni mwepesi kuliko ulivyokuwa zamani. Na eneo la mpira kuchezwa ni pale pale Temeke hapa Jamishwa. Na watu walikuwa wanatoka huko Chaka wanakuja pale kuangalia mpira na wanarudi nyumbani. Ni mapenzi tu.
lakini pia wahusika hawawezi kuleta ubunifu tofauti kuwashawishi mashabiki.
Wanaweza. Of course kwa nyakati zilizopo, kwanza sisemi hivyo kwa maana nafurahia kwamba kuwe na insecurity pale, kusiwe na security ya kutosha, hapana. Security ni kitu muhimu, yani mtu kufeel kwamba comfortable anakwenda natoka kiwanjani bila bugdha, hicho ni kitu muhimu. Sawa?
Kabisa.
Lakini mimi nitakwambia Juma, wewe umewahi kwenda kwenye AFCON, unaona security ya AFCON inavyokuwa.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sawa? Unaiona security ya AFCON inavyokuwa. Na tutakuja kuona hapa kuanzia chani mwezi wa 8 na Mungu akituweka zaidi AFCON.
AFCON.
Lakini tutaona watu watakavyoingia kiwanjani. Bado watu watakuwa waingii kiwanjani kwa sababu security ya AFCON, yani unaweza mabasi yanaishia mbali, unaweza kukuta huku SBL huku Serengeti huku ndio, yani kule magari yanaishia pale kanisani, wewe yanatoka huku pale unatembea kwa miguu.
Ni balaa mzee. Keko huko yani huwezi mzee, tulitembea mwendo mrefu, unakumbuka kule wapi?
Pale unatembea kwa miguu na Korogo, na unaenda sehemu ukifika security checks, unakona hapa, unapita hivi, unafanya hivi mpaka unafika kiwanjani, na ukitoka unatoka as comfortable as you came in.
Korogo kule, sijui wapi kule.
Na.
Na hiyo utafikiri ndio itavutia watu kwenda kiwanjani? No. Tutaanza kutafutana. Tuombe uzima.
Kuna watu pia wataona
Yaani ninachokimaanisha Jimmy.
Wataona pia mizunguko hiyo mingi, watu ambao hawajawahi kwa saa bwana nao.
Unatembea sana.
Tanzania unawajua bwana.
Umesikia Jimmy? Nazungumzia ubunifu kwa maana kwamba watu wasio naenda uwanjani tu kwa kwamba kuna mechi tu inachezwa. Yaani kwa kuna vitu extra ambavyo vitamfanya mtu atamchukua mtoto wake mdogo ataenda naye uwanjani, naye pia kuna namna atafarijika ama atanufaika na uwepo wake pale. Yaani ndio hicho ninachokizungumzia. Yaani sio tu swala la mechi.
Na unaona hicho unachokizungumza ni mitoko.
Yani unazungumzia kwamba kutoka, yani kwenda mpirani ni mtoko.
Yaani
Yes.
Ndio? Ndio nakwambia hivyo, utaipata hiyo.
ukiangalia kwenye
Utaipata, unafikiri AFCON mtu brand. Wacha watu waje.
kuna chakula, kuna nini.
ukiangalia unasikia Juma,
Kila kitu bro.
Sasa mimi nazungumzia kwenye mechi zetu.
ukiangalia kwenye hiyo Soweto Derby, wao wamekuwa na utaratibu kabla ya games, kumekuwa na watu wasanii wanakuja wanaimba muda mechi haijaanza. Ikiwa mechi imechezwa kwenye zile half time zile, kumekuwa na watu wale watu wa freestyle za mpira, watu wanaochezea mpira wako kiwanjani dakika zile 15 watu kwa mapumziko.
Kuna mascot ya
Kwa hiyo hata ile kufeel kwamba umekaa bored kiwanjani unasubiria kipindi cha pili, hiyo hali haipo. Kwa hiyo kuna namna.
Wadogo zangu mnamjua dada mmoja yule alikuwa anaitwa Hazara, nafikiri Hazara. Alikuwa anatoka hapa na hapa kwa Marehemu Madega hapa panaitwaje hapa? Chalinze. Sawa.
Mm.
Unamjua yule dada?
Yule.
Watu wanasema pelekwe Twiga Stars na nini na nini. Alikuwa anapiga danadana kila siku kila half time pale.
Ndio.
Mm.
Si ndio? Yaani vile vyote ilikuwa jaribu kuleta Watu wabaki walio half time wapate kitu. Kulikuwa na wakati sarakasi zilikuwepo pale. Lakini bado watu hawaji. Hiki kizazi wenyewe wanapenda mdomo tu.
Kwa ni utamaduni wetu.
Asindo yani saizi mpira umehamia mtandaoni.
Ah, bana, kizazi watu hawapendi mpira hichi, maneno tu.
Yani watu wako Insta tu.
Huko mtu ata na matusi. Basi.
Hichi kina matusi.
Kizazi shehe kwa matusi. Hey.
Dakika 3 zimesalia wana, sisi tuna tamati. Kwa hiyo tunamalizaje huu mjadala? Watu kwenda uwanjani. Tusitarajie mabadiliko yoyote kivyovyote kwa hali ilivyo.
Mimi bana, mimi nilipochoka ni kwamba mpaka watu waambiwe, yani we Simba au Yanga brother, iko kwenye moto. Unahitaji tukupitie mtaani watu wakupigie Kigoma.
Zilie ngoma.
Na Jimmy, inawezekana huko mikoani washabiki wa Simba na Yanga wanajaa viwanjani kwa sababu wanakuwa hawazioni hizi timu kwa muda mrefu.
Ah, hapa. Sio, inawezekana. Hiyo ndo sababu wanakuja tu siku moja ile pale.
Kama zingekuwa zinaonekana hivi, maana yake na huko ngoko kuna changamoto mashabiki.
Wanakuja siku moja ile pale. Watu wanakuja wote pale wanakuja kuangalia, na viwanja vyao vidogo pia. Viwanja vyote vya 20,000, si viwanja vya CCM hivi. 20,000, 15, 20.
Maana watu wanaoenda
Ukichelewa saa 10 unakuta saa 9 kishajaa.
yote imefungwa yani.
Tayari.
Watu wamefunga pale CCM Kirumba, watu 20,000.
Na mimi nishakishuhudia soko hili hapa. Yaani watu waliopo nje wanaweza kana nusu ya watu waliopo ndani. Yaani unasubiri ifike dakika 70 ile.
Na timu za mikoani pia kuna vitu ambavyo mimi naweza pia nikakwambia. Kwanza, ushindani wake. Nyingi zinakuwa ushindani mdogo. Lakini pili, timu nyingi zinapoteza nasaba na mkoa. Yaani timu ni ya mkoani, let's say Tabora, lakini robo tatu ya wachezaji sio wa Tabora. Yaani unajua kuna hali ile ya kuna feeling ipo kati ya mchezaji na audience na eneo lile.
Na eneo.
Kwa mfano nikwambia tu hata Pamba ilikuwa Pamba ya Mwanza,
Kabisa.
Au
lakini hao waliokuwa wanacheza Pamba ya Mwanza ni fulani anatoka mle, fulani anatoka hapo, sio anatoka Magu, sio.
Ni watu wa pale. Lakini hiyo nayo imekuja kusababisha sasa hivi na mambo ya kununua pia timu
Mbeya City lakini walifanikiwa kwenye hili swala la sema Jimmy.
Unajua walifanikiwa kwa sababu gani? Na Prison ilikuwepo, Mbeya City ilikuwa na vibe kubwa, walikuwa wanaiona ndio timu ya nyumbani kwa sababu ilikuwa unawaona huyu ni fulani, huyu si mtoto wa nani,
Ya nyumbani. Wachezaji wa nyumbani walikuwa wanatokea. Kama
Kina
hivyo
Yea.
Mwaipopo.
wachache ndio walikuwa wachache. Kariakoo ya Lindi ilikuwa the same. Ilivyoanza kununua wachezaji kutoka Dar es Salaam tu, shughuli yenyewe.
ikaishia.
Kaisha.
Na ndo zinapotea hizo timu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.